Yako. Thank you, Father. We surrender our lives to you. We give you glory and honor. You gave me life, Father. I give you glory and honor. You gave me life, my Father. I give you glory and honor. You gave me my parents. I give you glory and honor. In whatever I does, oh my Father, it is unto your glory. When I wake up in the morning, I give you glory and honor. When I'm walking the streets, Father, I give you glory, my Jesus. Inua mikono yako. In Fire and Worship Center, Jesus, we give you glory and honor. When I sleep in the night, I give you glory and honor. In whichever and whatever I do, I give you glory and honor. I give you glory. Inua mtu mikono yako, raise Bwana. In the land of Kenya, Jesus, we give you glory and honor. In all 47 counties, we give you glory and honor. I had no education, I got it, my Father. You gave me shelter, I give you glory you deserve. You gave me food, I give you glory and honor. Raise up. I am not there, I give you glory and honor. I have been transporting I give you glory, Jesus. We give you glory, our Shalom. We give you glory and honor. Inua tu mikono yako, funga macho. Inua mikono. We give you glory, our Redeemer. We give you glory and honor. I cannot do without you, Jesus. I give you glory and honor. Yes, I transport different right God. I give you glory and honor. You have given me life, ever Jesus and honor. In situation I am in, I give you glory and honor.
Sifa na heshima.
Nakupa sifa,
Nakupa sifa Baba yangu, nakupa sifa na heshima.
nakupa sifa, nakupa sifa na heshima,
Baba, kufika hapa nimefika, nakupa sifa Baba yangu.
nakupa sifa, nakupa sifa na heshima,
Nakupa sifa kiongozi, nakupa sifa na heshima.
nakupa sifa, nakupa sifa na heshima,
Inua tu mikono yako, inua mikono yako. Nitakupa sifa ya Nzambe na Baba Baba Yesu.
nakupa sifa, nakupa sifa na heshima,
Nakupa sifa Simba wa Yuda, nakupa sifa na heshima.
nakupa sifa, nakupa sifa na heshima,
Maisha yangu bila sifa zako mimi si kitu kabisa.
nakupa sifa, nakupa sifa na heshima,
Baba, mwanzo tena mwisho ni wewe, nakupa sifa na heshima.
nakupa sifa, nakupa sifa na heshima,
Sifa zote ni zako, nakupa sifa na heshima.
nakupa sifa, nakupa sifa na heshima,
Milele yote uinuliwe, nakupa sifa na heshima.
nakupa sifa, nakupa sifa na heshima,
Inua tu mikono yako, inua mikono yako, tunaimba kwa Mungu. Kwa familia yangu na yetu tunakupa sifa Yesu Baba.
nakupa sifa, nakupa sifa na heshima,
Kwa taifa hili la Kenya nakupa sifa na heshima.
nakupa sifa, nakupa sifa na heshima,
Glory, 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 glory. We give you glory and honor.
nakupa sifa, we give you glory and honor.
Glory, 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 glory. We give you glory and honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Father, you deserve glory. You deserve all the glory. Hata tukiwa na mali yote duniani, you deserve all the glory, Jesus. You deserve the glory, my God. You deserve all my glory. You deserve all the glory, Father. As I walk through valleys, I shall not fear any evil. Oh, my Father. Kila mtu mbele za Bwana mwambie Bwana, sifa zote ni zake. He deserve all the glory. Tell God he deserve the glory. Nataka mwambie Bwana ana deserve glory. Nenda mbele za Bwana mtu mmoja. Sio ni watu wakimwambia ana deserve glory. Tell God he deserve all the glory. God, he deserve all the glory. Tell God he deserve the glory. In your family, in your life, in your children, in your business, in whatever you do, tell God he deserves the glory. My Father deserves the glory. In this church, in this ministry, in my career, in whatever I do, Father, you deserve the glory. Oh, you healed me. You deserve the glory. Lima shaka talabosha de baba. Lima sheke telebosha de. Lima sheleba yele baba e. Lima shele boya la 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 la. Lima shelele le le le. Lima shelebo ya le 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 le. My Father, my Father, you deserve the glory. Tell God you deserve the glory. Mwambie Bwana Yesu anastahili sifa. Inua tu mikono yako. Simama tu kwa miguu yako, usikae chini. Unapoomba maombi hii, usikae chini.
Usiwahi penda kukaa chini chini when you are praying to God. Huyu ni mtu ambaye hatumjui, tunamjua kama Mungu, tunamjua kama Mungu. He deserves glory. Yeye yule jana, leo na hata milele, anaweza ondoa uhai wa mtu anytime. Mwambie Bwana Yesu anastahili. Huko sasa hivi unapumua, kuna mtu ambaye ako jela hawezi toka na hakufanya makosa. Kuna mtu ako hospitali ni mgonjwa, hawezi pata nafasi ya hata kumshukuru Mungu wala kumwambia Bwana I deserve glory. Oh my Father, usinyamaze kimya. I want to see you praying to God. Just tell God, He deserves the glory. Father, you deserve the glory. Shalama yarabo. Inua tu mikono yako hapo ulipo. Lima shilima. Thank you, Jesus. Jesus deserves the glory. Shalama yarabo. Shalabo shilima. Wewe ni Adonai, wewe Mungu, wewe ni Adonai, wewe Mungu,
Wewe ni Adonai,
wewe Yesu, wewe ni Adonai.
wewe ni Adonai, wewe Yesu,
Inua tu mikono yako. Kuna mtu hawezi imba, kuna mwingine hawezi omba. Kama hawezi omba, imba. Kama hawezi imba, omba. Wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu,
wewe ni Adonai,
wewe Yesu, wewe ni Adonai,
wewe Yesu,
wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni nguvu zangu, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu, tuimbe wewe Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe. Inua mkono.
Yesu,
Wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu, tuimbe Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai.
wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai,
Inua tu mikono yako, inua tu mikono.
wewe Yesu,
Wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai.
wewe Yesu.
Inua tu mikono yako, sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako na kibali chako.
Bwana Yesu, asante kwa neema yako na kibali chako.
Asante Yesu Kristo,
Asante Yesu Kristo.
asante Yesu, asante Yesu kwa kunipa nguvu, kunipa uhai wa bure.
Asante Nipea nguvu, uhai wa bure.
Asante Yesu kwa kunipatia nguvu.
Asante Yesu kunipatia nguvu.
Asante Yesu kwa kunipa muda kama huu, kwa kunipa uhai.
Asante Yesu kwa kunipa muda kama huu, kwa kunipatia uhai.
Yesu ni asante.
Yesu ni asante.
Kuna watu ambao wako duniani, lakini sasa hivi mimi nipo Mungu.
Kuna watu wako duniani, lakini saa hii mimi nipo.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Nataka mtu aseme asante Yesu.
Asante Yesu.
Nataka tu mwambie Mungu ni asante, sababu kuna watu hawako na Mungu amekupea neema, Mungu amekupa kibali. Mungu sasa hivi tu unaishi. Nataka uende mbele za Mungu mwambie Bwana thank you Jesus. Nataka kuwasikia mkiomba. Mwambie Bwana ni asante tu. Mshukuru Mungu. Paza sauti yako juu, usipende kuongea huku umenyamaza ama kuomba maombi ya pole pole. Paza sauti, ukuta wa Yeriko ulibomoka kwa kupaza sauti. I want to see, nataka kusikia mtu ameomba.
I want to hear somebody akiwa amepaza sauti. Kuna nani huyu amepaza sauti problem zake ziishe? Nani anapaza sauti familia yao isaidike? Nani anapaza sauti mchawi aondoke kwa maisha yake? Nani anapaza sauti majini isicheze kwao nyumbani? Nani anapaza sauti amwambie Bwana Mungu, hii situation ya mwaka huu ilikuwa 2024, sitaki tena. I need 2025, Mungu fanye mabadiliko. Who is that person? Tuwasikii. Ongeza sauti. Ongeza sauti, ongeza sauti. Ongeza sauti, ongeza sauti. Lama shaka la buzika. Lima shoroko. Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante kwa mchana wa huu.
Asante kwa mchana huu.
Asante kwa mjana wa huu.
Sema amen.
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 Pigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Salimia jirani yako, kama hataki kumsalimia mwambie mlango umefunguliwa.
Mlango
Salimia jirani yako, kama hataki kumsalimia mwambie mlango ule umefunguliwa. Salimia jirani, mwambie jirani karibu sana huku.
Karibu sana huku.
Mwambie kama hujaifika hapa,
Kama hujawahi fika mahali hapa.
Asante. Baba, nakushukuru kwa ajili mwanangu ambaye ameleta Bible. Mungu ni mtumishi wako, na bariki mikononi mwako mtakatifu. Maana najua kwamba siku moja tutahubiri naye nchi za nje kwa jina la Yesu. Mpigeni makofi kwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen. Afadhali huyu amekuja na Bible. Asante. May God bless you. Thank you. Nipatie. Asante. May God bless you. Thank you very much. Asante. Baba, kwa jina la Yesu, hii Bible Pastor ameniletea, Pastor Lavington. Asante Yesu. He gave me this Bible. And I know God is going to do something. Hii inasema nawomu yogiraho ati uwo mugambo mwene wasu ni umwe mu muzuguzi basu rusi wahumu mabukazi haruvuga ati nano ya bwize ati huji habwa hayi abazurizi banje kugeza igiye bazaragigiza gasururiza imirima yanje yose. Hey! Hey! Kwilata, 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 kwilata,
Ai, Kinata. Ai, Kinata.
kwilata, kwilata, kwa Yesu kwilata, kwilata, kwa Yesu kwilata, kwilata, kwa Yesu kwilata,
Ai, Kinata. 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 Kinata.
kwilata, kwa Yesu kwilata.
Kinata. Kinata. Kinata.
1 2 3 4. Nuko akimara kumutsuza azamukana nawo bija ashilo aiyana ikimasa yuvete imaka itatu refu ya ifa ikibida kinina sinya divai. Halo?
Hello.
Jirani anauliza huu bata leo anasoma lugha gani? Halo?
Hello.
Hello.
Ambia jirani yako tumehama Kenya.
Tumehama Kenya.
Tell your neighbor we have hammered Kenya.
We have armored Kenya.
Hamad Kenya.
Hello?
Hello.
Hello.
Piga Yesu makofi sana na vigelegele. Hello?
Hello.
Tell your neighbor, neighbor.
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 Mwambie neighbor, neighbor.
You neighbor.
Neighbor.
I have hammered Kenya.
I have armored Kenya.
Hamad Kenya.
I'm now in Rwanda.
I'm now in Rwanda.
I'm now in Rwanda.
Hello?
Hello.
Hello.
Nataka niwasomee na Kirwanda leo. Jesus.
Chinchang.
Chincho, Jesus is good. Sema amen.
Amen.
Leo tunapata revelation mpya. Sema amen.
Amen.
Tell your neighbor Zaburi.
Zaburi.
Afadhali hawa wako na Biblia ya Kirwanda. Napenda hivi. Mtu angekuja na Kimeru, mwingine akuja na Kiturukana, mwingine akuja, wao watoto wacheni kutoka toka nje. Bwana asifiwe. Sijui nitatafuta mwalimu wa Sunday wapi. Si mtu mmoja ajitolea au wanafunzi watoto. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Ambia jirani, jirani, haumalizi mwaka huu hivi hivi.
Jirani. Aumaliki mwaka huu hivi hivi.
Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Zaburi 24, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 4, 24:4 kwa lugha ya Kirwanda, Zaburi. Inaitwa tu Zaburi, hai change. Hello?
Hello.
Hii nimeletewa na Pastor Lavington. Amen.
Amen.
Nashukuru pia mwenye ako na Bible kwa simu. May God bless you too. Jipigie makofi. Sema amen.
Amen.
Tunasoma kwenye kitabu cha Zaburi 24 mstari wa 4. Ni humuntu wese ufite abigaza bitahiro urubanza na umutima utanduye utarujiyanche uburugingo mwajwe mtu bitiringa omumwaro.
Shangwa gwa harire ibinyoma. Number 5. Asayana umugisha uturuka kuri Yehova kandi Imana yakagiza yekuzubu baro gukiranuka. 6. Abo nibo bamushaka, abo nibo bashaka mu maso ao maana yako boshela. Pigeni Yesu makofi. Hata wengine hawajui kinaongea lugha gani. Shika baba, asante. May God bless you. Shika baba. Nimekufungulia tayari. Ni hapo 224 hapo mstari wa 4. Amen. Naomba ukae kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi, haleluya. Wanakuile hata. Wanakuile hata. Amen. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uko in the right place.
In the right place.
Muulize mwaka huu uko tayari kuomoka? Amesema namna gani? Weka hizi, weka vizuri, kukae vizuri viti hizi. Songesha hii huku mbele. Songesha ingine hapa hivi. Kwa hapo, kwa hii mwanya iko hapa. Hiyo kiti hiyo hapo. Hiyo usitoe hapo, acha ikae hapo. Zinakaa kama tuko kwa zizi la ng'ombe. Kwa kanisa hizi vitu vizuri zipangwe. Zinaonekana kwa TV. Zinaonekana mpaka ng'ambo. Kaa tu hapo upromotiwe. Kinduki cha Yesu kimoya. Kinduki cha Yesu kimoya na utano.
Kinduki Yesu kimoyo.
Aisi.
Kinduki Yesu kimoyo na utanu.
Kinduki cha Yesu kimoya.
Haya.
Kinduki cha Yesu kimoya na utano.
Kinduki Yesu kimoyo. Kinduki Yesu kimoyo na utanu.
Biblia. Kinduki. Biblia.
Kinduki, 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 kinduki.
Kinduki. Ubondo. Kinduki. Kinduki. Kimoya, kinduki cha Yesu kimoya. Kinduki cha Yesu kimoya na utano. Sema amen. Hello. Pokeeni salamu za prophet, aliwasalimia sana. Ai, simpokeni salamu za prophet Tito Lemo. Hello. Are we together? Si mnapokea mko mmesimama. Huwezi pokea salamu za prophet mkubwa hivi alitabiria, alitupana prophecy, the current president of Kenya ndiye ataingia, alafu akaingia, alafu na umekaa tu ukisema hiyo itaendaje? Anakuja very soon. And he will come to prophesy here. And whatever you will prophesy to anybody, things will happen. Parala. Sema amen. Pokea salamu za Nabii Tito Lemo kutoka Kangundo Machakos. Prophet Tito Lemo, pokea salamu zake kwa jina la Yesu. Salamu zinapokelewa aje? Zinapokelewa aje? Hivi, thank you, thank you my daughter. Hivi zinapokelewa. Pokeeni salamu za Prophet Tito Lemo, founder of Fire and Worship Center. Amen. Naomba ukae. Ana mbele wasalimia, umesalimika. Bwana asifiwe. Umesalimika. Ya tulikuwa ni ibada kubwa. Na akanibariki na nikakuja leo nikubariki. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Tutakuwa na crusade Bomet na yeye. Kwa hivyo tunajiandaa kwenda Bomet 29 mpaka tarehe 2. Amen. Tulikuwa tuko na hiyo anniversary ya tarehe 2, lakini ikawa mkutano wa Bomet ulikuwa umeshapangwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. So tutairisha anniversary tuipeleke mwezi wa 4 tarehe kama 10 hivi. Amen. Nenda ufunge hiyo maji inapiga kelele. Kimbia kijana, mwanene, nenda ufunge hiyo maji inapiga kelele. Unapiga watoto ngumi. Amen. Mwezi wa 4 ndio tutaweka anniversary tarehe 10, tarehe 10 au tarehe 6. Tutaangalia ile Friday kwa ile Sunday itakuwa hapo. Kwa hivyo hatutaenda nyumbani ambao the big wale watu wazima, tutabaki kidogo tupange pango 1 2 3. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia kutakuwa na wana praise and worship team ambao itakuwa kubwa sana, live band. Tutakuwa hapa. So tutakuwa tunapanga pangia mambo, then tunaona Mungu anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ya tulikuwa tumeongea na Rose Muhando, tulikuwa na yeye hapa, ama Solomon Mkubwa ama Boni Mwaitege, kati yao watatu na wale waimbaji wa Isiolo. Amen. Kwa hivyo nimepata contact na wasanii wa Isiolo ambao watakuwa hapa. Pia mwezi wa 4 tutakuwa na music extravaganza kubwa sana hapa. Tutakuwa very big.
So already tumeongea na Senator Fatuma Dullo, she'll be here. Atakuwa hapa na county government officials wa Isiolo County hapa. Then tutakuwa na music extravaganza za kuinua wasanii, because muziki wa Isiolo uko chini, na mpaka kupatikane mtu ambaye anaelewa ni nini hicho, because wenye ambao wako hawaelewi. Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ukitembea most churches huku utapata wanamuziki hawainuki, ama mtu ambaye ako na kipawa ni kuinua, ni kuwekwa chini. Sema yangu itaenda chini.
Yangu itaenda.
Sema yangu itainuka kwa jina la Yesu.
Yangu tena.
Pigie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile nyingi zimeenda chini, zingine haziinuka zifike mahali zinafaa kwenda. Unakuta kwamba hakuna, unasikia hakuna mwimbaji ambao ama mtu ako na kipawa ametoka Isiolo. Lakini Mungu ametuleta hapa ili hiyo kazi ifanyike. Sema huyo ni mimi.
Huyu ni mimi.
Sema huyo ni mimi.
Huyu ni mimi.
Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ongezea makofi. Ya, tulikuwa tu na madarasa wengine wakuja leo na kesho hivi watakuwa wanakuja wengi. Na wengine pia watakuwa wanatoka Meru County, wengine wanatoka wapi sehemu mbalimbali. We'll be having musician here, ma comedian, ma actor wa movie. I was talking to my director wa movies kule Nigeria, atakuwa anakuja Kenya. Bwana asifiwe. Ya, tutakuwa na Mosmos TV ya Citizen na TV 47 na TV ya Fireland TV na pia TV ile yangu, niko na TV ya online inaitwa TMM. Bwana asifiwe. Sema TMM TV. Ya, ukienda kwa YouTube nenda uandike The Masaku Ministries. The Masaku Ministry ndio TMM TV. So unapoingia kwenye YouTube, nenda ukiingia kwenye YouTube angalia vile tunafanya na then unashare kwa watu wengine. Sisi hatuogopagi venye watu watasema kama Yesu aliongelewa, wewe je? Amen. Ulize jirani kama Yesu aliongelelewa, wewe je?
Mimi nani?
Aliambiwa anatoa mapepo na nguvu za Beelzebul. Poa poa, pepo alitoka iko. Huwezi toa pepo na lingine, ati ile pepo iliko ndani ya Kennedy ati nitoe na nitafute pepo lingine nitoe. Aliendi. Mpaka kupatikana the Holy Spirit ndio hiyo pepo nayo iondoke imtii. In Jesus name you vacate. Sema amen. Hallelujah. Ongezea makofi kwa Yesu. Amen. Hello. So tutakuwa na waimbaji wengi, tutakuwa na crusade pale ambao tulikuwa tunafanya ile juzi pale kwa panaitwaje? Pale kwa soko pale chini tutaweka jukwaa pale kubwa sana. Tutatafuta jukwaa tuweke pale, hata kama ni ya kukodisha tutakodisha. Alafu tutakuwa na crusade kubwa pale. Ndio that day ya anniversary pia tutakuwa na keki kubwa. Tutanunua keki kama 3,000. Tukate keki. Kata keki, kata. Kata, kata, kata. Kata, kata, kata. Kata, kata keki. Hapa hapa. Tupige Yesu makofi. Ambia jirani yako wewe ukikosa shauri yako.
Ukikosa shauri yako.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunakuwa na wale mama wa Turkana, mtafutie hao mama wa Turkana wanaimbaga. Kinyana ngana na chakita kana ngana ngana teke teke teke. Na Wameru, wale mama wa Meru, wale vile vikundi vya kitradition za Wameru. Sijui zinaitwa kama ukijua mmoja kwa mahali kiongozi wa chama ama cha lady, tafuta mmoja mwambia mpe namba yangu tuongee na yeye akuje. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunapanga alafu itakuwa kubwa. Tutatangaza huku kote, tutaweka posters kila mahali. Utakuwa unapita hata kwa mgongo wako unakuta kuna poster imeandikwa Fireland Worship Center Isiolo welcomes you to and the first anniversary Isiolo County bla bla. Tuko na Prophet Tito Lemo wa Fireland Worship Center Kangundo headquarters. Tutakuwa naye nabii wa Mungu Prophet Gen Z Masaku, atakuwa ndiye host. Kuko pale nani kanisa Fireland, tuko hapo. Tutakuwa na Rose Muhando, tutakuwa na hawa hawa, then hapo Mungu atafanya kazi. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako hiyo imeenda.
Hii imeenda.
Mwambie imeenda.
Hii imeenda.
Amen. Salimia jirani, mwambie imeenda.
Hii imeenda.
Sisalimie Makena, sisalimia mama. Salimia mwenene, mwenene mwambie imeenda. Amen. Sisi Makena, nani anaitwa Makena? Nani anaitwa Makena? Kuna mtu wenu anaitwa Makena? Kuna rafiki yako anaitwa Makena?
Ehe.
Kama kuna rafiki anaitwa Makena, mwambie nitafute. Sijui kwa nini imetokea. Sababu hatuonagi mawenge. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hatuonagi nini?
Mawenge.
Amen. Naomba ongezee Yesu makofi. Ya, nilipatana na my brother mwenye ambao ni wa last born, mwenye alinunulia microphone kuhubiri injili.
Nilipatana naye juzi, akaniambia mtumishi, nimekununulia betri. Hii betri nimeweka kwa hii microphone, si ile tunatumiaga hapa, ni ile ya kucharge. Na akanunua kapia ka kitu kake haka hapa. My brother, may God bless you. Hata anaona kwa TV. Alinitumia pesa kidogo, ile alitumia na mimi nikaongeza kidogo, tukanunua ya kucharge. Bado tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbele, jirani yako, we are going somewhere.
We are going somewhere.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Tell your neighbor kuna mahali tunaenda.
Kuna mahali tunaenda.
Ukiona aongei yeye ni mchawi ama kwa hiyo kitu uende nyingine. Ambia jirani yako we are going somewhere.
We are going somewhere.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ya cha msingi ni tuombee taifa la Kenya na haya mambo ya majanga yanaendelea Kenya, because we know all shall be well in Jesus name. Sema amen. Ya uchumi wa Kenya unaenda kuwa mzuri. Wacha watu, unasikia mtu mada watu wanaongea mara huku au wanasema kwamba rais anaua watu, wanafanya abduction. Hakuna mahali serikali, hakuna mahali inafanya abduction. Ni watu wengine wanaingilia huko katikati, wanataka aonekane ni yeye anafanya hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuogopi, is Fire and Worship Center, hatuonagi mawenge, na huwa wakati mwingine tunaongea chenye Mungu anasema, hatuongei kitu ambacho Mungu hajasema. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mliona the former president akiambia vijana ma Gen Z, akawaambia waendelee na kufanya nini? Waendelee na kuchochea, wakuwe watetee haki zao. Amen. Sio vibaya rais former president kuongea kitu kama hicho. Yani it's not bad because ni yeye mwenyewe alisema. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Chenye tunajua ni kwamba Kenya ni ya Mungu. Amen. Na chenye nilikuambia ile time tulikuwa hapa tukivuka mwaka, I told you this, nikakwambia kwamba tuliona Kenya ikiwa imefunika Afrika. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wewe mwenyewe ukitoka hapo ukienda South Africa ama uende Gambia ama utoke hapo uende Angola, utoke hapo uende Mauritius na useme umetoka Kenya, utakuwa unapewa salute because Kenya itaenda kuwa taifa kubwa in the continent of Africa. Sema amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Sema mimi ni Mkenya daima.
Mimi ni Mkenya. Daima.
Hata kama unatoka nchi nyingine ukuja Kenya, wewe ni Mkenya sababu uko hapa. Hello? Ninapoenda Tanzania, nikienda South Africa, nikienda Uganda, nikienda Rwanda, nakuwa tu nikifika huko nakuwa kama wao. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi si kama wao.
Mimi si kama wao.
Mimi ni kama wao. Ukienda kila mahali unakuwa hao hao. Lakini niliimba nyimbo nikasema mimi si kama wao. Nikamaanisha kwamba wale ambao kuna watu ambao waliteswa na kuna watu ambao hawatakai kuona kama wataendelea. Kuna wengine walishindwa na maisha. Wengine hawaonagi kama wataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Sema amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Kwa hivyo tunapozidi na kuendelea na ibada, tuko karibu kumaliza ibada, muda si mrefu tutakuwa tunamaliza. Na because I know there is something God is going to do to some people here. Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. In the book of hiyo Zaburi 24 mstari wa 4, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala kuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu kwa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. The Bible says mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Amen. Nani atakuwa na moyo mweupe? Ili aende mbali. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Nani ako na moyo mweupe wa kwenda mbali? Moyo mweupe. Moyo mweupe haimaanishi uko na moyo wa giza. That is your heart is not black, but in the spiritual realm inaweza kuwa ni black, yani moyo mweupe, moyo safi. Sema amen. Kwenye kitabu cha Matthew chapter 5 verse 8 inasema, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ako na moyo mweupe. Amen. Pigie Yesu makofi, hallelujah, glory. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taifa ambalo liko na moyo safi litamwona Mungu. Moyo mweupe, sababu tuko na marafiki leo hii. Rafiki uko na yeye hapo lakini anakuangalia kinyongo, ni adui. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila adui. Inua kidole moja, sema kila adui
Kila adui.
Kila adui wa maisha yangu
wa maisha yangu ambaye anajifanya ni rafiki yangu, kwa jina la Yesu naondoke ghafla in Jesus name.
ni rafiki yangu, kwa jina la Yesu naondoke ghafla in Jesus.
Sema amen.
Amen.
Sema kila adui ambaye anajifanya ni mzuri kwangu, kwa jina la Yesu naondoke ghafla.
Kila adui ambaye anajifanya ni mzuri kwangu, kwa jina la Yesu naondoke ghafla.
Sema amen.
Amen.
Ya inabidi uachane na marafiki zingine ndio uone Mungu ama Mungu akitenda. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama leo hii unaweza kuwa na rafiki mwanamke ama rafiki mwanaume, mmekutana leo, kesho anataka muende lodge mkalale. Huyo ni rafiki mzuri? Hello? Huyo ni rafiki?
Hapana.
No. That is not a good neighbor. Neighbor, mtu mzuri ni yule ambaye mmekutana leo, kama labda anataka kukuoa, mnataka kuoana, mnakaa vizuri for some time. Then baadaye unaambia yes, now imefikia wakati. Then kutoka hapo mnaenda kwa wazazi, kama wazazi hawapo mnaenda kwa nani? Mnaenda pia kwa wazee wale wa nyumbani, ama yote anaitanishwa na wewe. Then after hapo mambo yanaanza, alafu mnamaliza mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si yule anakukula chini chini, anajifanya ni mtu mzuri lakini ako hapo. Hello? Anajifanya kwa wapi? Ambie jirani anajifanya kwa wapi?
Hapo hapo.
Mko naye lakini hayuko. Adui wa maendeleo, adui wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni rafiki, marafiki ndio wanawagaa wengine. Anajifanya tu mko naye lakini hayuko naye. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajifanya mko naye lakini hamko na. Niko na hizo ngumu. Wewe bwana, pitia hapa kuna kangumu unaenda kuuzia. Kumbe hapa anajua mbele kuna nini, anaenda kukuuza. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku moja nilikaribishwa Nairobi. Jamaa akaniambia, nilikuwa na simu sijui 1000 na 1000 nilikuwa nimeweka kwa mfuko. Akaniambia anauza sijui madini, si anauza nini. Akaniambia tukutane mahali fulani, tukakutana. Hiyo wakati tulipokutana hapo akaniambia mimi naishi tu hapa. Hapo. Kumbe hapo anaishi, akaja. Alipokuja hapa tukaongea. Akaniambia sasa lete simu na hiyo lete simu na hiyo pesa. Si nikampea. Nimemaliza kumpea hivi akaniambia ngoja nisubiri hapa naja. Kumbe mahali niambia anaishi hapo kuna way through. Alienda akiendaga tu. Mimi nimekaa hapa nimemsubiri, hafiki. Nimekaa hapo hafiki. Sasa ile harakati ya kwenda kuchungulia nikapita. Kuangalia. Kuna njia huko mbele kuna kiwanja. Sasa jamani nimetapeliwa ikaisha hivyo. Alikuwa anajifanya ni mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani yako kaa rada.
Kaa rada.
Amen. Moyo mweupe. Kuna watu ambao huko unaishi naye lakini is your brother. I have a brother, niko na brother yangu. Unakutaka mtu wako tu ako hapo. Leo mtaongea hiki kwenye simu. Eka kidogo penye mliongea, ukimpigia simu anaongea kingine. Bwana asifiwe. Hello?
Hello.
Kigeugeu. Ndugu yangu. Baba yangu. Rafiki yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, neighbor.
Neighbor.
Mwambie jirani, hata kama kuna kitu kwa kama mwambie wewe jirani.
We jirani.
Iguze hiyo kitu, ambie wewe jirani.
We jirani.
Chungana na marafiki ambao ni vigeugeu.
Chungana na mara ambao ni vigeugeu.
Bwana Yesu asifiwe. Wanajifanya mko nao hapo. Na maadui ndio wengi. Adui mtu anakuja anajifanya mko naye hapo lakini hamko naye. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. The Bible says mtu aliye na mkono safi, mikono mingine si safi, iko na vitu. Mikono safi, a clean hand. Bwana asifiwe. Mtu aliye na mkono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala akuapa kwa hila, Atapokea baraka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo ataenda kupokea baraka kwa Mungu. Sema mimi ndio huyu, mimi huyo.
Mimi huyu.
Usemi. Bwana asifiwe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema nitapokea baraka kutoka kwa Bwana. Sema amen.
Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Leo kuna mtu ataenda kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Ni nani huyu mtu ataenda kupokea hizo baraka? Ni mtu ambaye ako na moyo safi, ni mtu anayetenda mambo mazuri kwa Mungu. Unayetendea marafiki mambo mazuri, baadaye Mungu ateremsha baraka kwako. Ni nani huyu ataenda kupokea baraka? Baraka hizi nani atapokea? Ni nani huyo anaenda kupokea baraka kwa Mungu? Ni nani yuko tayari? Pokea hizo baraka kutoka kwa Mungu. Mtu ambaye ana ubatili, mtu ambaye ako na moyo safi, mtu ambaye roho yake ni safi, mtu anayetenda mazuri, mtu ambaye hana kinyongo, mtu anayenenda sawa sawa. Ni nani huyo? Ni mtu ambaye ana hila, mtu ambaye hafanyi ubatili. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyo ambaye yuko tayari na apokea baraka za Mungu leo? Kuna mtu anaenda kupokea baraka za Mungu. Haijalishi uko ndani ya nyumba ama uko wapi, pokea baraka za Mungu popote ulipo, in the mighty name of Jesus. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Nani huyo anaenda kupokea baraka za Mungu? Kuna mtu ambaye ako tayari, ambaye mikono yake ni safi. Ni nani aliye mikono safi? Ni nani ako na mikono safi? Ni nani aliye na mikono safi ataenda kupokea baraka kutoka kwa Mungu? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ndio huyo. Sema mimi ndio huyo. Sema hizo baraka naenda kuzipokea kwa jina la Yesu. Sema amen. Ongeza makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Yeah, the Bible says, ni nani huyo ataenda kupokea baraka? Baraka za Mungu nani atakayezipokea? Because ziko, si hata zipo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu ziko kwenye taifa la Kenya, si hata ziko. Each and every county zinapatikana. Lakini swali, je, nani atazipokea? Are you ready? Hello? Are you ready? The blessings of God. Nilikuambia juzi, mimi niko tayari kwenda kuomba kwa madhabahu na nitoa sacrifice kwa madhabahu ambayo iko na nguvu, sababu hii maisha tunaishi even in nowadays, hii maisha tuko nayo sasa hivi, hii hali tulio nayo sio nzuri, si kama kitambo, kumeharibika. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Unakaa na mtu lakini amepanga kukumaliza chini ya maji. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na msichana umeona kwa TV. Msichana alienda akauliwa. Alienda akauliwa mahali, akachinjwa, akatolewa nguo zake za ndani zikawekwa huko. Mama alikuwa anasema sio alimpata akiwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. People are sacrificing people. Bwana asifiwe. Watu wanatoa wengine kafara ya dunia. Wakati unalala, kuna watu wengine wamekaa kikao wanasema kwamba tutaona kama Jane ataendelea, tutaona kama Maureen ataendelea, tutaona kama Brian ataendelea, tutaona kama Mwendwa maisha yake itakuwa salama. Kuna watu wanauliza Joseph atafariki lini ili nichukue ardhi yao. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sacrifice mpaka tutatoa kwa jina la Yesu. Sema amen. Na kama hutoi, mimi nitatoa ya kwangu. Utakuwa unaona mambo yanaenda vizuri. Hello? Piga Yesu makofi, haleluya. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wanauliza baraka za Mungu zinapatikanaje? Ziko wapi? Ziko hapa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe kaa tu na relax. As you are relaxing, there is somebody else who is not relaxing. When you are sleeping, kuna mtu hajalala ameamka. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu sahi anauliza, ameshajenga ghorofa 6, anauliza nitaongeza zingine 7 namna gani? Hajalala. Sahi hajalala, wewe unang'orota. Unakuliwa na kunguni. Inaniuma huku.
Ama zingine niliziona mahali. Hello? Bwana asifiwe. Kunguni zingine niliziona mahali, akasema nje kunguni usiku. Niliona kunguni, eti niko mahali nimekaa hivi, nimeona kunguni nyingi, alafu kumewaka moto. Sasa nauliza, nyie kunguni aliyewatuma simrudi kwake? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongezea makofi kwa Yesu. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. The blessings of God. Nani atakapokea baraka za Bwana? Amen. Eh? Na haki kwa Mungu kwa wokovu wake. Hello? Ni yule mtu anayetafuta uso wa Mungu. Amen. Ya, hautafuti. Nimekuwa hapa tulikuwa hakuna mixer, ilikuwa imeachwa huko. Sasa nikaangalia venye watu wanaabudu, mwingine anasema hiyo vyombo itafika saa ngapi? Nani huyo atakayemtafuta Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hello? Kuwa mziki huko, vyombo viwe viwemo. Kutafuta Mungu sio vyombo. Kutafuta Mungu na mtafuta maadamu hapatikanapo. Sema amen. Sema amen. Hata kama haipo, mtafute Mungu, lakini maana zimeingia. Tunazidi kumtafuta Mungu maana anapatikana hapa. Sema amen. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Halo? Nani alisema kwamba Kenya haitaenda mbele ama hata kama kuna madevil worshiper in the land of Kenya na kwa county government ya Isiolo, hata kama kuna madevil worshiper, tutatafuta Mungu kwa jina la Yesu. Hello? Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe hujui ni kina nani wanataka familia yenu iishe. Kuna watu sasa hivi hawajui mama yao wako wapi, baba yao wako wapi. As we speak today. Kuna wengine hawajui ndugu zao wako wapi. Bwana asifiwe. They don't know where they are. But as you continue kutafuta Mungu, ninajua kwamba one day mambo itakaa vizuri. Pigia Yesu makofi. Sema amen. Nashukuru Mungu, Jumapili nilikuwa mgonjwa, lakini nao nimerudi. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, jirani, wewe uko na moyo safi.
Jirani.
Are you ready? Mungu alete. Are you ready kumtafuta Mungu? Bwana asifiwe. Hello? Amen. Kuna reverend mmoja amenipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, nataka ukanifungulia kanisa mahali fulani. Kunaitwa siku inaitwa Tharaka, siku inaitwa jina fulani hivi na huko. Akaniambia nataka tuende tukanifungulia kanisa. Reverend ananipigia simu. Amen. He called me, so tutakuwa tunaondoka tunaenda kule. Amen. Wangapi tutaenda crusade huko? Siku ya Tharaka sio wapi? Si hivi Tharaka siku inaitwa jina gani hivi? Nimesikia na huko. Jina nimesikia huko jina. Si tutaenda huko tufanye crusade. Tunafungua kanisa mpya huko. Kutakuwa chakula kitakuwa huko. Kutakuwa na malazi kila kitu. So tutaenda as a group. Kuna wengine wanatoka Makueni wakakuje. Amen. Na pia kuna wengine wanatoka sehemu mbalimbali. Hii kazi ya Mungu haitaki ule mtu ambaye anasubiri tu eti wakati ameona pasa ndiye atafanya kazi ya Mungu. Hapana. Do it. Au yuko kuna siku sitakuwa hapa, nitakuwa nimeenda. Niambie, what is your name? Ratukunda Harrison. Ratukunda Harrison, siku moja nimwambie, wewe hiyo siku ndio utahubiri. Hello? Yes, simame hapa mwambie. Leo nimekuja na habari njema Yesu Kristo. Ninasema namna gani? Mimi naitwa Ruga Harrison, nimetoka sehemu fulani. Nimewaletea habari, mumsikilize. Hello? Siku ile ingine naye ndiye anaongoza na Bible study. Naye anasimama hapa, anaweka muziki, anaomba, anahubiri, watu wanaenda nyumbani. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Maadamu Mungu anasema kwamba huyo mtu ambaye ananicha yuko wapi nimbariki, ninajua kwamba kuna mtu anaenda kubarikiwa. And this year we have to be blessed. Mungu ataenda kutubariki 100%. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mama, Bwana asifiwe.
Amen.
Uko mzima? Simama. Umelalaje? Simama. Uko salama?
Eh.
Habari nilipokuombea venye ulikuja sana na sasa uko aje?
Sasa niko sawa.
Sio venye ulikuwa sasa, ulikuwa unasikiaje? Nini ilikuwa ina happen? Nini ilikuwa shida? Shida ilikuwa ni nini ukilala au ukiwa?
Shida ilikuwa na ndoto, naota ndoto mbaya.
Inakaaje ndoto inakuwaje?
Naotanga kifo.
Kifo.
Eh.
Ehe. Unaona unataka kifo ikiwa namna gani?
Naotanga kifo tu.
Ukiwa umekufa ama mtu akiwa amekufa ama watu wakiwa wamekufa?
Watu wakiwa wamekufa.
Na unajua majina ama unaonaga uso zao?
Hapana.
Aha.
Eh.
Hizi huku nilifanya nini hizi vitu nyeusi?
Nilikuwa
Ama ni sufuria ilipandwa?
Hapana, nilikuwa mgonjwa.
Eh?
Nilikuwa mgonjwa.
Ulikuwa umegonjeka nini?
Mm?
Ulikuwa umegonjeka nini?
Nilikuwa mgonjwa na kichwa tu, sasa vitu ikatokea huko.
Okay. So after kukuombea Sunday, sahi haujaota ndoto ya kifo?
Hapana.
Ehe, umelala fofofo, umelala mzuri.
Eh.
Engaye Danieli, engaye nasiba.
Danieli
Engaye Danieli, engaye nasiba.
Danieli,
Engaye Danieli, engaye nasiba.
Danieli,
Engaye, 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 engaye Daniel, engaye nasiba.
Danieli, Danieli, Danieli,
Engaye Daniel, engaye nasiba.
Danieli,
Engaye, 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 engaye.
Danieli, Nasema, Danieli, Nasema, Danieli, Nasema, Danieli, Nasema,
Baba kimayele baraise baba.
Baba,
Baba kimayele baraise baba.
Baba,
Baba kimayele baraise baba. Baba kimayele baraise baba.
Baba,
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 Yere baraise baba. Baba kimayele baraise baba.
Baba,
Yere baraise baba.
Baba,
Baba kimayele baraise baba. Kimayele baraise baba. Kimayele, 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 kimayele. Ni nani huyo atakayemcha Mungu familia iache itoke kwa madhabahu ambayo iko ndani? Because kila family iko na altar. Hakuna family ambayo haina altar. Hello? Bwana asifiwe. Kila familia iko na madhabahu. Na madhabahu iliyopo nyumbani kwenu, nani atakayepambana nayo iishe nguvu na imalizike? Kama wewe hautasimama ndani yake na ukuwa na mtu wa sacrifice. As we speak today, the people you see hovering around, the people you see them hovering around, those people they sacrifice. Angalia, they have sacrificed to the devil or to God. Wengi sasa tunaongelea wana sacrifice kwa mashetani. Watu leo wengi wametolewa makafara. That's why unaona watu wengi leo hata mtu kutoa sacrifice kwa kanisa anaona kama anasaidia pastor ama na pastor anakula vizuri. Lakini it's not the way you think of. If me, kama mimi mwenyewe ninatoa sacrifice, je, wewe kwa nini usitoe? Because unapomtafuta Mungu, Mungu anakubariki. Just you have a sacrifice. Utolee Mungu, ambia Bwana Mungu, this is sacrifice I have to offer. A burnt offering. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Familia, unaona leo kuna ile laana ya kitovu nilikuwa nafundisha on Sunday. Unakuta mtu amezaliwa kwa hiyo laana ya kitovu na bado ya kwamba hajaitolea ile laana ya kitovu sacrifice, bado unaishi hiyo maisha. Unapozaa mtoto uko kwenye laana ya kitovu, bado hao watoto wanaendelea kuwa na hiyo life yako. Mama yako alikuwa hivyo hivyo, mama huyo mwingine alikuwa hivyo, babu naye alikuwa hivyo, inaendelea ikifuatana. So ni chain inafuatanaga. Hiyo chain venye inafuatana, Baadaye nini kinatokea? Maisha inakuwa hivyo, wayae, familia inakuwa kubwa, lakini inakuwa ndo hivyo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hizi zinaitwa laana za kitovu zikishindikana, maana kuna watu, kwa nini Mungu anasema kwamba nitambariki, I will bless somebody? Nimche Mungu, nibariki mtu. Bwana Yesu asifiwe. Halo, uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye, kuna watu ambao wanatengeneza software. Hao watu ambao wanatengeneza softwares, wengine wao unakuta mtu amejiunga na devil worshiping. Na watu wanatoa sacrifice a lot. Bwana Yesu asifiwe. People live in sacrifice. Haijalishi anatoa kwa mashetani ama anatoa kwa Mungu, lakini ana live kwa sacrifice. The more wewe unaona kwamba if and every Sunday I told you when you come. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema unapokuja, when you come today, umesema leo, mimi leo nimetoa sadaka ya shilingi 100. Nitakuwa na sacrifice ya my life and whatever I do. Because as we live, tunapoendelea na kuishi dunia hii, labda hujaona mganga ama mchawi ama devil worshipper, nikuletee very soon mmoja hapo muone. Afanye kitu utatoroka kwa hii kanisa useme hapana, sikutarajia kitu kama hicho. Bwana asifiwe. Ni nani huyu mtu atakayesema kwamba niko tayari Mungu nikutumikie na my family, niko tayari Yesu nitumike, niko tayari nitumike kwa sacrifice, niko tayari nitumike kwa madhabihu, niko tayari nitumike Mungu nionekane, onekane mahali.
Amen.
Utaendelea kuishi ile maisha ulio nao until when? Mungu anahitaji kukubariki. Dibasho. God needs to lift you up. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The changes zinapokuwa zinaendelea, changes zinapotokea in the land of Kenya, na wewe kwako inakupata na una change, pia maisha inaenda hivyo. Sema amen. Hello. Maisha ikichange inaenda na sawasawa na ya Mungu. Mambo ya Mungu hakuna mtu anakupimia. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kenya ikibadilika na Yesu na unabadilika nayo. Kama ibadiliki, badilishe. Watu wakisema, lakini sijasema kwamba ukiingia ukisikia watu amechukua masufuria wakiweka kichwani na wewe uweke, hapana. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akichukua sufuria akiweka kwenye kichwa, barabara ndio hiyo ameingia, na wewe usipeleke kama hivyo, utatupiwa tear gas. Sasa pastor, sioni, niombee. Pastor, unajua sioni. Pastor, sioni. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa tear gas, sema pastor ndiye alituambia tuende kwa tear gas. No, no, no. Amen. Pigia Yesu makofi, haleluya. Amen, amen. Inua mkono mmoja, sema kwa jina la Yesu. Sema Mungu atanibariki. Sema God, you're going to bless me.
God will bless me.
Sema God, you are going to bless me.
God, you are going to bless me.
Pigia Yesu makofi, haleluya. Sema amen.
Amina.
Hello. Kuna mtu ambaye alianza kukuja, lakini alianza kukuja tu hivi hivi. Lakini siku very soon ataona Mungu venye atafanya maneno. Amen. Tunaomba Mungu wa vitendo. Amen. Ukienda Kangundo, ukitoka hapo uende Kangundo huko headquarters, utajua there is God. That day prophet aliprophesy about the current president ambaye yuko sasa hivi. Alipo prophesy, watu walitukana matusi. Mimi sisi natoka baki watu kutukana. Hello, mtoe nje, mtoe nje, mtoe nje. Kama mshiki vizuri. Hello, Bwana Yesu asifiwe. When he prophesied about the current president, aliprophesy. Lakini wengine wakatukana. Sisi hatuokopagi matusi. Kama saa hii tumesema kwamba hii awamu ambayo ni ya President Ruto ambao tuko nao sasa hivi imekuwa na madeputy president wangapi? Watatu. Wa kwanza si ameimpeachiwa. Yeah. Wa pili tuko na Kindiki. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka wepo ya Yesu, achana na Kalonzo imekufa. Ya Kalonzo ilienda na Kalonzo. Weka wepo ya Yesu namna hii. Weka wepo ya Yesu na ya Kalonzo iko, hatuko na Kalonzo. Ya Kalonzo iko huko Kambani. Walisema tutakaa hivyo hivyo, heri ile mbiti tunaijua kuliko ile hatuijui.
Ikakula ndio hivyo, anasema nitapitia katikati yao na hao hawatamuona. Sasa amepitia wapi? Bwana asifiwe. This round ambayo tunaingia 20, sikiliza, chenye ambao tunaomba sasa hivi ni Mungu tu afanye kitu. Sema amen. Rais Ruto alitabiri kwanza atakuwa kwenye mamlaka 5 years. Wakati anasema aende 5 years, aende nyumbani. Because kuna hii ambayo inakuja nasema kwamba itakuwa ni 7 years. Naomba ukae. Bwana asifiwe. 7 years.
Nani?
Lakini after 7 years kuna this 14 years. Tunatabiri kwamba tuone kama atafika 14 years, lakini hatusemi kama atafika. Watu wengine wanasema ai pastor ameanza, pastor mbona anasema mambo ya Ruto hapo?
Wambui anakuambia
Hello? Bwana Yesu asifiwe. Because 2027, my viewers, wherever you are, my viewers, wherever you are, people all over the world, this is Fireland Worship Center Isiolo. Na hapa Fireland hatuonagi mawenge. Na hapo ulipo, hiyo video ukipata kwenye YouTube unaishia kabisa. And I know very soon as we pray here, ukipatana na hiyo mambo ya Mungu hapo kwa hiyo video, Mungu, let God touch your life. Wacha Mungu abadilishe maisha yako. Wacha Mungu na wabariki. As you sit, unapokaa kwa maisha ya kusacrifice, God is going to turn your life in the mighty name of Jesus Christ. People all over the world, and na waimbao kwenye ibada leo hii Sunday tulikuwa kwa crusade pale, niliwaambia kwamba the deputy president mwenye anakuja 2027 atakuwa ni mwanamke. Hatuonagi mawenge. Na hatuogopai kutukana na watu. Wewe hata ukicomment chenye utacomment hapo, comment chenye utacomment. We will not reply for you because we don't reply messages kwa YouTube. Hapana, tuna like na tuna love. Even Prophet Tito Lema a comment, wewe andika, ukianza hapo andika Shalom Kenya, Shalom Israel, Shalom Finland, Shalom your family. Bwana Yesu asifiwe. Because we are going somewhere. Finland, we are going somewhere. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hatuonagi mawenge. Ile ambayo ilitamkwa na the former president, tunajua venye aliyoongea na mambo ya Gen Z, because Gen Z atakuja kukata kichwa. Gen Z atakuwa kukata kichwa akuweka kwa ndani ya kaburi. Nani anataka kuingizwa kwa kaburi? Juzi niliona zingine kwa YouTube, TikTok. Our president alikuwa amelala kwa lami. Alikuwa Gen Z nayo iko na mambo. Pigeni Gen Z makofi. Bwana Yesu asifiwe. Weka kitu vizuri, kiweke kitu vizuri. Ma Gen Z, Gen Z anaweza niweka mimi hapa, anitoe nguo uchi. Na aniweke kama nilikuwa nimelala na mwanamke, waniharibie jina. Hello? Yaani alete vizuri. Ati nilikuwa na mama Maureen tuko hapo, tunaenda out. Jesus Christ. Shindwa, sema shindwa hiyo.
Shindo hiyo.
Pigia Yesu makofi, sema na vigelegele. Sema amen. Gen Z. Hello? Gen Z inachukua Maureen hapa. Hivi nimemshika mkono. Bwana asifiwe. Hivi. Hello? Sio nimemwangalia hivi. Inanikata, anavoice ngo ati nilikuwa nimemkumbatia. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Gen Z. Sema Gen Z. Kwa jina la Yesu, inua mkono sema Gen Z.
Gen Z. Gen Z tunaiombea kwa jina la Yesu.
Tunaiombea kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sababu Gen Z ni kizazi ambacho shetani anataka kukiharibu. Lakini Mungu hatakubali. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Sema amen. Ni shetani anataka kuharibu kizazi cha Gen Z because wanajua generation ya Gen Z itakuja kuchukua, itakuja kutawala. Amen. Gen Z inakuja kutawala kwa mataifa mingi. Kila mahali ukienda Nigeria utakuta kuna ma Gen Z everywhere. Lakini hatuta, kama ni mzazi na kuna watoto ambao ni ma Gen Z, we have to pray for them. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakenya wenzangu mahali mnatutazama, kama uko na mtoto Gen Z, pray for him or her mahali yuko. Na yeyote atakayesema ati Ruto must go na ni mtoto mdogo, yeye hajui ni nini. Kuna this politician ambao wana incite wengine. Mtu ametolewa kwenye kiti ambaye ana incite vijana wafanye maandamano. Sema si wetu.
Inua mkono sema mimi si wetu. Sema amen. Because tunataka nchi ambayo iko na amani. Hatuwezi kaa nchi ambayo iko na mtafaruku. Hata kama economy iko juu, itakuja vizuri. Amen. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tunapelekwa circumcision, tukiwa kwa hospitali kule tukitengenezwa vizuri. Wanaume oye. Wanaume oye. Wanaume mpo. Wakati tulikuwa tunapelekwa kwa circumcision, wanaume, unapokaa pale ukimaliziwa, unasikia kinauma vizuri. Hiyo siku nyingine inafuata unasikia imekukali. Ukiendelea, lakini baadaye ikiwa baadaye inakaa inatulia, wiki moja inaisha, wiki mbili inaisha, wiki ya tatu inaisha. Unaanza kusikia kweli umeanza kuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha mambo inaweza kuwa magumu sasa hivi, lakini next step Mungu anabadilisha. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Leo hii unaweza ona serikali imeshindwa na kuendeza taifa la Kenya, lakini there is God in the land of Kenya. Kunaye Mungu katika taifa la Kenya. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wale madevil worshiper, sikiliza, kuna madevil worshiper ambao ni waheshimiwa na hatuogopi kusema. Kuna madevil worshiper ambao wanatumia majenzi, na kama wewe ni devil worshiper ambao unatumia majenzi, jua kunaye Mungu anakumulika. We are still watching at you. I know this, there is God in heaven. Kunaye Mungu. Hautamaliza watoto wetu eti wanatoka barabarani, wengine wanapigwa marisasi wanakufa. Mtoto ametoka kwenye nyumba yake ameenda kununua kitu kwa duka, eti anaondoka hayupo tena. Mama jana amepoteza mtoto wake, msichana mzuri, kule porini, msichana amebakwa. Leo tunaongea hayupo, na ni mtu tu.
Ngoma. You know, nyinyi ambao mnajaribu kufanya vituko kama hizo, tunatumia moto wa Mungu. Mtapatana huko na malaika, watawafyeka. Mtajua there is God in heaven.
Na ule Mungu anaabudiwa Kenya yupo, hajakufa.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono sema Mungu wa Kenya hajakufa.
Mungu wa Kenya
Sema Mungu wa Kenya yuko alive.
Mungu wa Kenya
Inua mkono sema Mungu na adili na watu wanaosababisha vifo vya wengine.
Mungu na adili.
Pigia Yesu makofi.
Wewe unaamka vizuri asubuhi,
Baadaye unakuta kana rafiki yako hayupo duniani tena. Na ni mtu tu. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My sister kuja. Amen.
Amen.
Inua sauti. Ili salama, we give you glory and honor. Sante Yesu mwana wa Mungu, wewe ni kimbilio langu. Wewe ni baba, baba, wewe ni baba yangu tu.
Wewe ni baba yangu.
Wewe ni baba, wewe ni baba yangu tu.
Wewe ni baba yangu.
Uinuliwe baba, oh, wewe ni baba yangu tu.
Baba, wewe ni baba yangu.
Hatutakufa tukiwa wadogo, Mungu tupe neema miaka nyingi. Baba,
Wewe ni baba yangu.
majenzia wataendelea na kufa, wewe ni baba tusimamishe.
Baba, wewe ni Baba.
Oh my God. Mungu anakumbuka your family. Mungu anakumbuka familia yenu na akupe nyota. Mungu anakumbuka familia yenu na akupe nyota ya maisha mazuri. Usiishie tu hapa. Oh my Father. Shalabo ya ndelebosika. Huyo mwanao Mungu anamleta kwako. Naomba ukumbuke familia yangu mtakatifu Mungu. Sikujua kwamba atakuja, lakini Mungu akamleta. Every power and every spirit. Ninamwombea Mungu akasimame katika ujana wake, asikufe na asife Mungu. Katika ujana wake na asife. Oh Jesus. Rafiki yangu, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu Jesus, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu Jesus, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu Jesus, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu, rafiki yangu, I love you.
Rafiki yangu, I love you.
Rafiki yangu Jesus, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu, rafiki yangu, I love you. Umenipa uhai Yesu, rafiki yangu, I love you. Umenipa uzima Yesu, rafiki yangu, I love you. Umenipa na mavazi, rafiki yangu, I love you. Umenipa na chakula, rafiki yangu, I love you. Umenipa na afya, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu Jesus, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu Jesus, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu Jesus, rafiki yangu, I love you. In situation I am in, rafiki yangu, I love you. And misfortune, I bless your life. I bless your family. You'll not be the tail, but you'll be the Lama Shakalaba. You'll be the head in your family. Mwanangu, ninakuombea kibali kwa Mungu. Ninakuombea kibali kwa Mungu mwanangu. Mungu akupe nyota ya kwenda mbali. Nyota yako ya utafutaji ikakuwa nyota, ikang'aa. Oh. Lima shakatala busika. Lima shekelibuya. Thank you, Jesus. Rafiki yangu, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu Jesus, rafiki yangu, I love you. Rafiki yangu Jesus, rafiki yangu, I love you. I'll never leave you, Lord. You'll never forsake me. I need you to be with me. I'll follow you, you follow me. I need you in my life. I shall never leave you. Rafiki yangu Jesus, rafiki yangu, I love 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 you. Oh, thank you Jesus. Simama tu kwa miguu yako. Inua tu mikono yako. Sema, Bwana Yesu, Asante kwa jioni ya leo.
Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo.
Asante kwa hii afternoon.
Thank you for this afternoon.
Sema asante Yesu kwa hii afternoon.
Asante Yesu kwa hiyo.
Naomba tu tembee tu, sema asante Yesu kitembea. Sema asante Yesu. Tembea tu hapo ulipo, tembea tu, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunaombea majenzi Gen Z hawatatumika, hawatatumiwa na wanasiasa na watu ambao ni madevu.
Tunaombea ma Gen Z. Sema Gen Z hawatatumika, hawatatumiwa na wanasiasa na watu ambao ni madevil worshiper. Ongeza sauti, sema ma Gen Z hawataendelea kuuliwa.
Majenzi hawataendelea kuuliwa.
Inua sauti, sema ma Gen Z hawataendelea na kuuliwa kwa jina la Yesu.
Majenzi
Sema kila Gen Z popote alipo tunamfunika na damu ya Yesu.
kila Gen Z pote alipo tunamfunika na damu ya Yesu.
Sema ma Gen Z tunawafunika na damu ya Yesu Kristo kwenye taifa letu la Kenya.
Majenzi na damu ya Yesu kwenye taifa letu, kila Gen Z pote alipo tunamwombea,
Sema kila Gen Z popote alipo tunamwombea. Sema former President Uhuru Kenyatta pia tunamwombea kwa jina la Yesu.
pia tunamwombea
Ongeza sauti, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Our current president tunamwombea apate hekima na azidi kuwa na maarifa ya kuongoza taifa la Kenya.
Our current apate
Sema kwa jina la Yesu. Our current president tunaweka mikononi mwako. Hebu mweke mikononi mwako, ombea the current president kwa jina la Yesu, na uombee the former president na Gen Z. Kila mtu na mbele za Bwana, ombea the current president, ombea the Gen Z, ombea the former president pia na ambao wana na zile abduction zinaendelea, ziendelee na kuisha kwa jina la Yesu. As we pray for the president, as we pray for the former president, Baba, tunaweka mikononi mwako mtakatifu. Ninajua kwamba Bwana Yesu una uwezo. In the mighty name of Jesus Christ. Lima shaka talabose, tumesimama tunatembea tembea tukiomba, hatujakaa chini, hatujakaa chini, tunasimama tukitembea tembea tukiomba. Hapo ndio unasikia mtu anajua kuomba. Endelea na kuomba, endelea na kuomba. Ombea the president, the current president, ombea the former president. Na hata ma Gen Z, sikiliza wasikii. Ongeza sauti, ongeza sauti, paza sauti yako juu in the name of Jesus Christ. Labo shaka talabo zida. Popote walipo tunaombea, tunaweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, ninaweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Tunaombea ma Gen Z wherever they are in the mighty name of Jesus Christ. Tunaweka president wetu mikononi mwako Jehova, even the former president Bwana Yesu Kristo, tunaweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Tunamwombea mema mtakatifu mfalme Bwana. Ni asante kwa neema yako na kibali chako mtakatifu in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Tunaweka the current president, our President Ruto Bwana, tunamwombea mikononi mwako Bwana Yesu Kristo. Tunampatia, tunamuomba ukampe nguvu. Tunaombea hata taifa letu la Kenya, uchumi wa Kenya na ukateremka chini kwa jina la Yesu. Tunaomba uchumi wa Kenya mambo yakawa mazuri in the mighty name of Jesus Christ. Tunaomba Bwana Yesu ukaonekane mtakatifu. Unaona tukuza Bwana unaweza in the mighty name of Jesus Christ. Lima shaka talabozinde liba riba koloboze ketelebozinda pola boze ketele wasikie mkiomba, nataka kusikia pastor yako juu. Lima sheke telebozilaba. Siwasikii? Ongeza sauti yako. Siwasikii, siwasikii. Siwasikii. Hapana, ni mchezo mnafanya. Siwasikii mkiomba, nataka muone naona mkiomba. Usisimame mahali pamoja, tembea tembea. Thank you Father, we thank you Jesus. Yozali zambe, amen, hallelujah. Yozali zambe, amen, hallelujah. Yozali zambe, amen, hallelujah. Yozali zambe, amen, hallelujah. Yozali zambe, amen. Inua mikono yako. Hallelujah. Yozali zambe. Ongeza sauti. Amen. Hallelujah. Yozali zambe. Amen. Hallelujah. Yozali zambe. Amen.
Haleluya, tunakupenda. Amen. Haleluya, tunakupenda. Amen. Haleluya, tunakupenda. Amen. Haleluya, tunakupenda. Amen. Haleluya, wewe ni Mungu. Amen. Haleluya, wewe ni Mungu. Amen. Haleluya, wewe waweza. Amen. Haleluya, wewe waweza. Amen. Haleluya, unatawala. Unatawala.
1, 2.
Unatawala. Haleluya, unatawala. Amen. Haleluya, unatawala.
Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen. Haleluya. Wastahili. Amen. Haleluya. Wastahili. Amen. Haleluya. Unaweza. Amen. Haleluya. Unaweza. Amen. Haleluya. Wewe ni Yahweh. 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 Amen. Pokea kibali cha kwenda mbali. Pokea kibali cha kwenda mbali. Pokea kibali cha kwenda mbali. Pokea kibali cha kwenda mbali.
Come out. Go. Come out. Piga. Hiyo. Kamata hiyo. Piga piga. Nimeipiga hiyo. Toka, piga mizimu. Toka kabisa. Piga mizimu. Piga kabisa. Piga mizimu. Piga kabisa. Nimeshika mateka. Nimeshika mateka.
Songesha.
Nimeshika mateka. Mahali kumejificha nimeipiga. Nimeshika mateka. Nimeshika mateka. Napiga ndio hiyo. Ninapiga mguu wa anga. Ninapiga mguu wa anga. Ninampiga piga. Ninampiga, ninampiga. Ninapiga mguu wa anga. Ninampiga. Nimemshika. Nimempiga kabisa. Nimemkamata. Nimempiga, nimekumita. Maana nimemshika. Achilia mtoto wa watu. Nimemshika. Achilia mtoto wa watu. Achilia mahali alipo. Nimemshika kama out. Nimepiga, ninaipiga. Come out. Out. Piga hiyo, piga. Piga kabisa. Vunja mizimu. Toka hiyo, piga. Nimeshika mateka. Piga hiyo, nimeshika mateka. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Ninapiga. Ninapiga hiyo. Achilia maisha yake. Funika vizuri mama. Toka. Nimeshika, nimeshika. Nimeshika, nimeshika mateka. Nimeshika mateka. Yeah, piga hiyo, piga kabisa. Vunja mizimu, piga. Piga hiyo, piga hiyo. Piga hiyo, piga, achilia. Piga mizimu. Vunja mizimu. Vunja mizimu. Vunja mizimu. Vunja mizimu. Come out. Come out. Achilia. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. In the mighty name of Jesus. Wow. Toka kabisa. Achilia.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ongea. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mko ngapi? Eh? Mko ngapi? Mko ngapi? Eh? Mko ngapi? Mko ngapi? Ile maisha yake. Ile maisha yake. Piga nduru ukitoka, achilia maisha yake. Nimekushika. Utaachilia. Utaachilia maisha yake. Achilia. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Come out. Achilia. Every power and every spirit. Every power. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Achilia. Tapika yote. Tapika. Tapika waliokulisha. Tapika yote. Toa kabisa. Toa. Tapika. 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 Toa kabisa. Vunja mizimu. Come out. Come out. Hakuna mambo ya kuota kifo tena. Toka. Toka, achilia maisha yake. Achilia maisha ya mwanamke. Achilia maisha ya mwanamke. Mama kuja. Achilia, come out. Toka. Toka. Toka kabisa. Achilia. Achilia maisha yake. Toka moja. Toka. Achilia maisha yake. Come out. Kuja mama. Come out. Every power. Come out. Toka. Vunja mizimu. Come out. Kuja mama. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Come out. Achilia maisha yao. Achilia maisha yake. Come out. Toka. Toka wewe. Come out. Achilia maisha yake. Achilia maisha ya mwanamke. Toka. Toka, vunja mizimu. Toka. Mwachilie. Toka. Roho ya wanaume. Umalaya toka. Roho ya itoke. Achilia. Roho ya kupenda na mwanaume ambao hawezi. Roho ya kupenda na wanaume bure bure. Toka, nimekushika mateka. Unapenda na wanaume, alale na wewe na wakuache. Nimeshika mateka hiyo roho. Come out. Come out. Achilia. Mwachilie. Achilia. Come out. Come out. Achilia. Achilia maisha yake. Nakupea kibali zaidi. Ukakuwa mtu wa Mungu. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. Pokea nguvu ya maombi. Pokea nguvu ya maombi. Ninaachilia nguvu ya maombi, ndio hiyo. Nguvu ya maombi inaingia kwako. Ninaachilia nguvu ya maombi kwa strong woman. Oh, shalabayandelebela. God, be a strong woman. Be a strong woman ambaye atahubiri Injili. I don't know you, but God knows you. Be strong and courageous. I prophesy to your life now. After coming to this place, you shall never remain the same again. May the power of the Holy Ghost take it in the name of Jesus. Utaongea na lugha mpya. Utaongea na lugha mpya. Lama sala boshila. Bora boshili masala. Pokea nguvu mpya mama. Pokea nguvu mpya mama. In the mighty name of Jesus. Come out.
Greatness in your life. I speak greatness in your life. I speak God to lift you in this land of Kenya. You shall not labor. You shall not lack in this land of Kenya. Go and prosper. Come out. Toka, achilia mwanamke. Inua ya kabisa. Inua ya kabisa. Come out. Achilia maisha yake. Break every power. Come out. Achilia mwanamke. Toka. Hapo mliweka maisha yake nimewashika. Achilia kabisa, nimewapiga. Ninawapiga. Piga ya. Piga piga. Piga piga. Piga piga piga. Piga piga piga. Piga piga piga. Piga piga. Piga piga. Hangaika. Hangaika ya kutosha. Hangaika ya kutosha. Hangaika ya mwisho. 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 Come out in the name of Jesus Christ. Come out. Toka. Toka.
Teremsha hiyo nguo chini.
Jana kina nani mlitoka wapi? Mko ngapi? Eh? Mko ngapi? Eh? Eh? Mko ngapi? Mko ngapi? Toka. Toka. One. Toka. Eh, devil worshiper. Achilia maisha yake. Acha. Ndio hiyo, angalia. Angalia hizo kucha. Angalia mikono ndio hizo. Ndio madevil worshiper. Ndio anatumikishwa. Anatumikishwa kuzimu. Anatumikishwa kuzimu. Anatumikishwa kuzimu. Achilia maisha yake ndio toka. Toka baharini wewe. Toka baharini. Toka baharini. Ukilala na huyo anakuambukiza hivi. Ukilala na huyo akiwa hivi, ukiwa mwanaume unakuwa hivyo hivyo. Toka baharini. Toka baharini.
Fire.
Toka baharini. Moja.
Fire.
Moja.
Fire.
Mbele kwa sauti.
Fire.
Tatu.
Fire.
Nne.
Fire.
Tano.
Fire.
Sita. Fire ndio hiyo. Fire, fire.
Fire.
Fire ndio hiyo.
Fire.
Fire, fire, fire.
Fire.
Fire. Fire ndio hiyo, nguo moto. Tunachoma moto.
Fire.
Moto, moto. Choma moto, choma moto. Choma ndio hiyo moto.
Fire.
Fire ndio hiyo. Tunachoma mapepo. Tunachoma majini.
Fire.
Yanachomeka.
Fire.
Yanachomeka.
Fire.
Fire is on you.
Fire.
Fire is on you.
Fire.
Fire is on you. Fire is on you.
Fire.
Wanachomeka ndio. Wanachomeka. Wanachomeka. Wanachomeka baharini. Wanachomeka baharini. Inawasha miguu moto. Hiyo miguu inawasha moto. Hiyo miguu inawasha moto. Moto ndio kwa miguu. Moto ndio kwa miguu. Moto ndio kwa mikono. Moto kwa mikono. Moto kwa mikono. Moto ndani ya tumbo. Moto ndani ya tumbo ndio. Inawaka moto. Kichwa kinawaka moto. Moto ndio. Moto inawaka kila mahali. Inawasha moto. Moto, moto, moto. Free in Jesus name.
Nilifurahia uliponiambia
Twende nyumbani kwa Baba, nilifurahia waliponiambia
Nyumbani mwake.
Nilifurahia waliponiambia twende
Nyumbani mwa Bwana, twende
nyumbani mwa Bwana,
twende
nyumbani mwa Bwana,
twende
nyumbani mwa Bwana,
twende
nyumbani mwa Bwana,
twende
nyumbani mwa Bwana,
twende
nyumbani mwa Bwana,
twende
nyumbani mwa Bwana,
twende twende
nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana,
twende
nyumbani mwa Bwana,
twende
nyumbani mwa Bwana,
twende twende, nafurahia tukafunguliwe, twende tukapone, tukabarikiwe, tukainuliwe, twendeni zote, kuna uponyaji.
nyumbani mwa Bwana, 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 nyumbani mwa Bwana.
Nani kwenu anaomba sana? Nani kwenu anaomba sana? Ita. I saw that spirit to you. Now you used to pray, what happened? You used to pray, what happened?
Kuna kitu inaniingilia tu kwa roho.
Unajikuta uombi tena. From today you are going to pray so hard in Jesus' name. Where is your home? So huko unaishi wapi? God is going to raise your family. How many are you in the family? You number? You are the first born. And is that your brother who prays? And your brother? Unasikia kama unasikia kuna kitu kinaitwa wito. Have you ever thought of kutumikia Mungu? In which way?
Kumwabudu na kumwimbia.
Sijaona hiyo, nimeona ukiwa a very good intercessor. I saw a very big intercessor in you. I saw a very usher in you. Nimeona ukimtumikia Mungu in higher dimension. Na Mungu hapa unamtumikia akiwa amekufungulia milango. It's only unaweza kuwa kwa madhabahu ambao haitakutambua ama huwezi enda nao mbali. Lakini this altar here, you can grow with it and you can go far. Where is your parents? Wako wapi? Wanafanya nini?
Babangu anafanya kazi ya kulima, mamangu naye anafanya kazi ya biashara.
Ulimaliza high school? What happened?
Nilikosa pesa.
Oh. Sasa unafanya nini? Unaenda. Ukamaliza. Then after malizing, oh may God give you it in the name of Jesus Christ. Ninaomba kibali kwako and your family. Your family will be great. Your family will be great and you shall be great in Jesus' name. Any obstacle in your life, you shall win. You shall overlap it in Jesus' name. I saw something tumika. Naona ukiwa unamtumikia Mungu. Naona ukiwa unamtumikia Mungu. Naona ukiwa unamtumikia Mungu. Naona ukiwa unamtumikia Mungu. That is what I see. But wacha tutuache hapo. I don't know, but it will come. It will come. Kazi yako iendelee na kuinuka. Kazi yako iendelee na kuinuka. Ninakuombea tu zidi na kumpenda Mungu. In your family, katika familia yenu, zidi na kupenda Mungu. Mungu akakuinua kwenye viwango vingine. Venye unapenda na venye unaniheshimu kama baba yako, Mungu akakuinue in higher dimension, ukakuwa mtu wa juu. Watakuona hapa tukiendesha gari, watakuona Mungu anakubariki. Watakuwa wanasema ule kijana alikuwa anauza kangumu, leo hii Mungu amebariki na hii biashara. Utainuka.
Amen.
Utainuka. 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 Utainuka.
Amen.
Utainuka.
Amen.
Utainuka.
Amen.
Utainuka.
Amen.
Utainuka. My brother, utainuka. Mungu anakuinua kwenye viwango vya juu. Hiyo heshima ulionao kwa ajili ya madhabahu, hiyo heshima ulionao kwa ajili ya kazi ya Mungu, wacha Mungu akakuinue. Hiyo heshima unaishi nao pale nyumbani na mama, nenda Mungu akakuinue. Hautarudi kwenu na jeneza. Ninakuombea afya na life in the name of Jesus. Ninaomba tu kila siku ukienda kufanya kazi iwe na grow kila siku. Ninakuombea pia ukaajiri watu, utaajiri wafanyikazi, utaajiri wafanyikazi, utaajiri wafanyikazi wako utakuwa unawalipa nano ukiinuka.
Amen.
May God take you to higher levels in Jesus name. Joseph, kuja. My father. Lima shakata la bosinda laba. Laba shanda inua mikono. Inua mikono. Baba, ninamwombea Joseph. Naomba badilishe kila hali na kila maisha. I know God, you can do something. Oh my Father, oh my Jesus. Ninamwombea huyu mwanao Mungu. Ninamwombea huyu mtoto wako mtakatifu mwanangu hapa. Naomba badilishe historia yao mtakatifu. Wanaweza onekana wamechanganyikiwa na maisha, but they are the next millionaires. Baba, niliona wakiwa wamejenga manyumba, wakiwa wamepangisha watu, wakiwa wamejenga manyumba za kifahari pale kwao. Niliona Bwana Yesu kuwa wametengeneza maisha mazuri. Naona Mungu, niliona wakiwa wamejenga manyumba, watu wamekodisha, wengine wamekodisha manyumba za biashara. Kennedy njoo. Liba shaka tarabuzi daliba. Oh shaka tarabuzi daliba. Oh my Father, go and be great. Milango ya familia yenu isiwahi fungika. Venye mnazidi kuja kwa hii madhabahu, hii madhabahu izidi na kuwatetea. Hii madhabahu izidi kuwatetea. Hii madhabahu izidi kuwatetea. Hii madhabahu izidi kuwapea nguvu. Venye mnatumika kwa hii madhabahu, hii madhabahu isiwahi waacha. Mtumishi wa Mungu asiwe waacha kwa maombi. Go and be great. Maadui wakashangaa, mlienda wapi? Kumbe there is God in heaven. God bless you. Funga. Funga. Wanaume wenye wanalala na wanawake ovyo ovyo, ukilala na huyu kwisha. Utakuwa connected kwa madevil worshippers. Sasa kuna wanaume hawana ka break. Ukiona mwanamke ni chu chu. Endelea na kulala na wao, ndio utajua. Ukiona mwanamke mzee anatembea kule amekuja, huyu ni wangu. Utakuwa unaona utakuwa kwa makaburi. I set you free in Jesus name. Simamisheni yeye mlete. Sema na moyo wangu. Mama Maria nisaidie. Moyo wangu. Sema na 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 wewe nyoka. Wewe nyoka. Wewe nyoka, angalia macho. Angalia macho. Angalia macho. Angalia macho. Angalia macho. Wewe nyoka. Wewe nyoka ninakuona. Wewe macho. Nyoka. Nyoka. Nye nyoka. Wewe nyoka. Ninakuona. Cobra. Cobra. Wewe nyoka. Wewe nyoka. Nyoka. Wewe nyoka. Achilia nyoka. Nyoka hiyo. Nyoka hiyo nimeshika. Nyoka ndio hiyo. Hey! Ah! Antisikiti. Ah! Wewe utaona
Send by nyoka ndio hiyo. Tumeishika mateka. Wewe nyoka. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Fire. Fire.
Wakati tulikuja na yeye, tulikuwa nafikiri inaweza kuwa hivi. Eh? Ulikuwa ni mtoto mzuri.
Kamata hiyo. Piga. Tunaipiga. Come out. Wewe nyoka, utamwachilia. Toka. Achilia kabisa. Come out. Out.
Mwachilie. Hallelujah, hallelujah. Funga mlango, hallelujah, hallelujah. Funga mlango haraka mama. Sina mfunge mlango.
Come out. There. There.
Fire.
There.
Fire.
There.
Fire.
There.
Fire.
Piga, piga.
Fire.
Piga hiyo.
Fire.
Piga hiyo.
Fire.
Piga hiyo.
Fire.
Piga hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Piga hiyo.
Yes.
Piga hiyo.
Yes.
Fire.
Piga hiyo.
Fire.
Piga.
Fire.
Bow down your kingdom.
Loose now.
Kamata. Yes. Come out. Come out. Come out. Achilia maisha yake. Every kingdom opposing the life. Come. Come. Come.
Come, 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 come. Come, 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 come. You need me. Come here. Come here.
Every power.
Kuzimu. Hao kwa wote wamehangaishwa. Hawa. Wanaweza fikiria wako vizuri lakini hawako. Wewe tokeni hapo. Tumeleta nuru watu dhundi. Mimi. Wewe unje tele mabau. Usije jao. Lakini sasa sijui wengine wako wapi? Wamefungwa.
Meru.
Angalia vidole. Chukua sadaka yako. Kila mtu chukua sadaka yako na fungu yako ya 10 haraka. Chukua sadaka yako na fungu yako ya 10 kwa haraka. Usifungwe hapo. Mwacheni hapo. Chukua sadaka yako na fungu yako ya 10.